E bwana, kuelekea kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi Esperance de Tunis dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. E bwana, taarifa njema kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba klabu ya Simba imethibitisha kuwa wachezaji wake wapya Clatous Chota Chama, Nickson Kibabage, Libasse Gueye, Jibrila Kasari na Ismaili Toure ambao ni ingizo jipya kwenye dirisha dogo la usajili wana wamepata leseni rasmi za CAF na wapo tayari kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Esperance de Tunis. Bwana, kwa mujibu wa kanuni mpya za CAF Champions League, wachezaji wanaruhusiwa kucheza CAF Confederation Cup wanaweza pia kusajiliwa na timu nyingine na kushiriki CAF, jambo ambalo liliwawezesha Chama na Kibabage kuendelea na safari yao ya kimataifa. Yaani hapa ni kwa maana kwamba kama umemsajili mchezaji ambaye pengine ameshiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, anaruhusiwa kushiriki michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukitazama Simba wamemsajili Nickson Kibabage pamoja na Clatous Chota Chama ambao walikuwa ndani ya klabu ya Singida Black Stars, ambapo Singida Black Stars ilikuwa inashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na bado inashiriki michuano hiyo. Kwa hiyo Chama na Kibabage wataruhusiwa kucheza, na kama ambavyo wamefafanua kwamba kwa mujibu wa kanuni mpya za CAF Champions League wachezaji wanaoruhusiwa kucheza Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho wanaweza pia kusajiliwa na timu nyingine na kushiriki CAF Champions League, jambo linalowezesha Chama na Kibabage kuendelea na safari yao ya kimataifa. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba Kibabage, Chama, lakini pia na wale nyota Ismail Toure, Jibrila Kasari mlinda mlango kutoka Niger bwana, wanaruhusiwa kukipiga. Kwa hiyo Simba Sports Club itawatumia nyota hao. Kwa hiyo tutegemee kuwaona nyota hao kina Chama, kina Nickson Kibabage. Kwa hiyo iko hivyo kwamba bwana, klabu ya Simba imepata taarifa njema kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika kwa maana ya CAF Champions League dhidi ya Esperance de Tunis baada ya wachezaji wao wapya kupata leseni rasmi za kucheza. Wachezaji waliopata kibali hicho ni Clatous Chama, Nickson Kibabage, Libasse Gueye, Jibrila Kasari pamoja na Ismail Toure, na wote wako tayari kuwa sehemu ya kikosi kinachokwenda kukipiga dhidi ya mabingwa hao wa Tunisia. Bwana, kiungo Clatous Chota Chama na beki Nickson Kibabage tayari waliwahi kushiriki michuano ya kombe la shirikisho Afrika kama ambavyo nimekujuza msimu huu, lakini sasa wanaruhusiwa pia kucheza CAF Champions League kutokana na mabadiliko ya kanuni za CAF. Kwa mujibu wa kanuni mpya mchezaji anaruhusiwa kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho katika msimu mmoja endapo atasajiliwa na klabu nyingine baada ya dirisha la usajili, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo ndio maana pia tumemwona Allan Okello wa klabu ya Yanga ambaye amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Vipers, ambapo Vipers walikuwa wanashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini ameweza kucheza mchezo dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kanuni zimebadilika. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kuwatumia nyota hao wapya. Kwa hiyo tutegemee kuwaona nyota wapya kina Clatous Chota Chama, Ismail Toure, Jibrila Kasali mlinda mlango, lakini pia Nickson Kibabage na wengine wengi. Kwa hiyo moja kati ya taarifa njema kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis. Bana, ni moja kati ya mchezo ambao kama Simba watapoteza mchezo huo, basi wanapoteza matumaini ya kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tunafahamu kwenye kundi la Simba, Simba bwana hawana point, wamepoteza michezo yote kwa maana ya mchezo dhidi ya Petro de Luanda na dhidi ya Stade Malien. Kwa hiyo ukitazama kundi la Simba Sports Club, kundi ambalo ni kundi D bwana, anayeongoza mpaka sasa kwenye kundi hilo ni Petro Atletico de Luanda ambaye amecheza michezo miwili, ana pointi 4 kwa maana ameshinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Stade Malien nafasi ya pili, naye ana pointi 4, amecheza michezo miwili, ameshinda mmoja, ametoa sare mmoja. Esperance de Tunis wana alama 2 wao michezo yote miwili wakiwa wametoa sare. Simba Sports Club wao hawana alama wakiwa wamepoteza michezo yote miwili. Kwa hiyo ukitazama kundi Simba Sports Club wanatakiwa kushinda mechi tatu zilizosalia, kwa maana na mechi dhidi ya Express de Tunis ambao wanakwenda kucheza. Baada ya hapo atacheza dhidi ya Stade Malien kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya hapo atasafiri Angola kwenda kukipiga dhidi ya Petro de Luanda. Kwa hiyo ndivyo msimamo ulivyo. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanatakiwa kushinda mchezo huo kwa udi na uvumba, yani ni do or die, ili kuhakikisha kwamba wanafufua matumaini ya kuweza kusonga mbele ya michuano hiyo mikubwa kabisa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ambayo inaendelea kulindima. Kwa hiyo usajili ambao Simba wameufanya kwenye dirisha dogo la usajili ni moja kati ya usajili ambao matumaini yao ni kuhakikisha kwamba nyota hao basi wanawavusha kwenye michuano hiyo au wanafanya vizuri kwenye michuano hiyo ili kuweza kufufua matumaini ya kuweza kutinga hatua ya robo finali. Clatous Chota Chama, moja kati ya wachezaji ambao ni wazoefu kwenye michuano hii, amekuwepo Simba, amefanya makubwa akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo anafahamu kabisa ugumu wa mashindano hayo na anafahamu nini ambacho anatakiwa kukifanya. Lakini pia Nickson Kibabage, moja kati ya nyota ambaye amepita ndani ya klabu ya Yanga, ameshiriki michuano hiyo mikubwa, lakini ndani ya klabu ya Singida Black Stars ameshiriki, kwa naye pia anafahamu ugumu wa mashindano hayo. Kwa hiyo unaona kabisa ni sajili ambayo Simba wamezingatia pia uzoefu wa mashindano makubwa. Kina Ismail Tule amepita ndani ya klabu ya Stellenbosch ya pale Afrika Kusini, lakini ametoka ndani ya klabu ya Baniyas ya huko Uarabuni. Kwa naye pia ni moja kati ya nyota ambaye anajua vizuri mashindano hayo. Kwa hiyo unaweza kuona Libasse GUEYE, moja kati ya nyota ambaye ametokea kule Senegali, naye pia ni moja kati ya nyota ambaye anafahamu ugumu wa mashindano haya. Kwa hiyo sina shaka na usajili ambao Simba wameufanya kwenye dirisha dogo la usajili, huenda sasa ukawa ni moja kati ya usajili ambao unakwenda kuweka rekodi ya kufanya vizuri kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika na kuifanya timu yao kutinga hatua ya robo fainali. Kubwa zaidi ni kusubiri na kuona dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuamua nani anaibuka mshindi, nani anafufua matumaini ya kuendelea, nani anazimisha ndoto za kuendelea kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikujuze, taarifa njema kwa mashabiki wa Simba kwamba nyota waliosajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili wote tunakwenda kuwashuhudia, ikimpendeza kocha Steve Barker, kama tuona kwamba inafaa kuwatumia basi atawatumia, kwa sababu kanuni mpya za CAF kwa sasa zinawaruhusu nyota hao kuweza kukipiga kwenye michuano hiyo mikubwa. Kwa hiyo iko hivyo, Simba Sports Club wanakwenda kukipiga dhidi ya Esperance de Tunis kutoka Tunisia, moja kati ya klabu kubwa, moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wakubwa, moja kati ya timu ambayo uwekezaji wake pia ni mkubwa. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na ushindani.